Kuna mambo mengi kama nimesema, hali ya hewa wanatoa tahadhari ya mvua kunyesha. Sawa. Lakini kuna kitu ambacho tunacho ambacho pengine watu hatutaki kubali. Katika utafiti tuliofanya wakati fulani, foleni hizi tunaweza tukasema zinasababishwa na sisi kutotaka kukubaliana na ukweli. Wakati serikali imeleta miundombinu ya magari ya mwendo kasi, unakuta familia moja inakaa Kimara, inatoka na magari manne kuja mjini. Sasa unapokuja na magari manne, kuna baba anatoka na gari, mama anatoka na gari, watoto wanatoka na gari. Sasa unapokuja huku mjini kunaleta chaos kubwa sana. Sasa umeambia mvua itanyesha. Ushauri wetu ni kwamba moja, baada ya kutumia magari yote mnaweza mkatumia gari moja, au hakuna haja ya kuja na magari. Kuja na magari mpaka ambapo unapata magari ya mwendo kasi. Then kapaki gari yako, ingia kwenye mwendo kasi. Inapunguza nini? Inapunguza crowd ya magari kuja mjini. Kwa hiyo unakuta hicho kingepunguza magari, hata nusu ya magari kuja mjini. Unaona? Kwa sababu hali ya hewa unajua kwamba itabadilika. Lakini la pili, sasa hivi unakuta maji yamejaa pale Jangwani. Kuna watu wako mjini wana magari. Yaani hata shughuli wanayoifanya si ya kufika mpaka jioni. Kwa kumbe mapema kabisa sasa hivi wangeanza watu imefika saa 7 wametoka waanze kufua kwenda mjini. Sasa mtu unakuta yuko mjini tu, sawa? Hana sababu yoyote ya kuwepo mjini zaidi ya kwamba pengine angewahi, angepeleka gari kama kuna shughuli ambazo hazihitaji gari arudi kwa kutumia magari ya mwendo kasi. Kwa sababu tuna divert magari yanapita Ilala, enda Kigogo, enda kutokea nani pale. Hilo la pili. La tatu, tunapoona pale Jangwani pamejaa magari tunaruhusu yapite sasa. Kuanzia ya abiria nini yapite njia mbadala ambazo zipo nyingi tu. Kwa sababu hata kama mtu anaenda anataka kutokea Ubungo, anaweza kutoka aenda Ilala akaenda Kigogo, ama akatokea Tabata, ama akatokea Tazara. Zote zile ni njia za kwenda anakotaka kwenda. Lakini kama mtu anaenda Kimara, pale Jangwani pamejaa, anaweza kaenda Tazara, akapita flyover, Banana, akapanda kaenda nani, Kinyerezi, akafika kule. Kwa hiyo tuna encourage sana kutumia njia mbadala wakati wanataka kwenda nyumbani. Hizo zote zinawezekana. Swala ni kwamba kuna watu wameclaim njia. Ukimwambia hiyo njia badilisha, hataki kukubaliana na huo ukweli. Anataka pite pale. Yaani walikuwa kama tembo. Tembo kama miaka 100 walipita njia hiyo, kizazi kitakachokuja hata cha 10 kinajua wazazi walipita, kinataka kipita hapa hapa, kiangalia makazi ya watu wala nini. Sawa. Sasa tunachowaelimisha watu kwamba watumie njia mbadala ambazo zinakuwa zinawezekana. Kwa magari mengine baada ya kupita Jangwani wanasema yapite Kariakoo, yapite Kamata, yakapande kwenda Ilala, Kigogo yaendelee. Lakini mengine yapite njia nani? Ya Center Bridge. Center Bridge pale kuna ile ya kupita Morocco, lakini nyingine ya kupita kwa Manyanya. Wanaokwenda Sinza wanaenda kupita Makaburini, wakapata mpaka Kinondoni, wakaingia Sinza. Baadaye wote kurundikana Morocco, uende mpaka Mwenge, Sinza, Shekilango pale uanze kupita. Kwa ndio maana tunapanga askari kulingana na vipindi. Sasa hivi askari wengi tunapanga kwa ajili ya kueleza njia gani za kupita wakati wa maafa. Ndio wanakuwepo pale. Na lingine linalosababisha nini ni kwamba watu wengine wakisimamishwa na askari ili waelekezwe njia, hawataki kusimama. Mentality ya mtu akisimamisha, anajua askari anataka kunisumbua. Kumbe anataka kukueleza kwamba huku maji yamejaa usipite. Hata leo jana asubuhi nilikuwa pale hapo nani Jangwani. Mtu mmoja alisimamishwa kwamba maji yamejaa kule. Akapuzia akaendelea na safari anakwenda tu. Sasa kufika kule mbele ameenda kukwama kwenye tope. Sawa. Sasa baada ya kurudi nahitaji msaada. Sisi hatuna msaada zaidi ya kuomba gari likuvute hafu likutoe. Sasa gharama hiyo ya kukuvuta kutoa pale mpaka kuja kurudisha fire ni kubwa sana. Kwa kutosikia tu. Kwa hiyo ni kwamba sisi tunachokishauri ni kwamba moja, watu wasikilize vyombo vya habari tunavyoongea navyo kwamba maji pale tumefungwa Jangwani, wapi wapitie. Njia mbadala. La pili, tukiwakataza watu kwamba wasipite huko, wakubaliane na askari. Si kila wakati uwe na mentality kwamba askari anataka kunisimamisha, anataka kunipiga faini, anataka kufanya nini. Wakati fulani anakuongoza wapi unakuwa kupita. La tatu, kupunguza magari kuja nayo mjini. Kama huna umuhimu, hakuna mzigo unaobeba. Una pochi tu, sawa. Status ya mtu haiwezi kulindwa tu kwa sababu anatembea gari. Unaweza ukapanda magari ya umma, status yako iko pale pale. Status ya mtu haitokani tu na kwamba una gari, nikipanda haya magari mengine na watu wa kiwango cha chini. Status ya mtu ni jinsi unavyojiheshimu, unavyojieleza na unavyoishi maisha ambayo unaweza ukashirikiana na watu wengine. Kwa hiyo kwamba nalinda status kwa magari afu tunaleta nani, haingii akilini. Lakini la nne, kuna swala la muda. Muda gani unatoka kazini?
Kama unawahi mapema, muda unaisha saa 8, wahi kuondoka kuliko mnakaa mjini unasubiri mpaka saa 12, tunaleta foleni ambazo hazina nani. Lakini shauri pande wa daladala vile vile. Daladala ni chanzo kikubwa vile vile cha foleni wakati fulani. Kupakia watu popote anapoona mtu anasimamishwa. Yaani wewe usimamisha tu wanaye. Kupakia wana huruma sana, kushusha wana huruma.